Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ama ba'du, ayuha alahibba, ayuha almu'minun, ndugu zangu wapendwa, nataka kuzungumzia kwenye kipindi hiki cha dakika chache mada yenye anwani alqalbu huwa sayyidul badan, moyo ndiyo bwana wa mwili, wa amiru a'dha'i, na moyo ndiyo mfalme wa viungo vyote. Huu mwili wote huu, kiongozi wa huu mwili na viungo vyote ni moyo. Alqalbu sayyidu al-a'dha, alqalbu sayyidul badan, moyo ndiyo bwana, ndiyo kiongozi wa viungo vyote. Na moyo ukitengamaa ukaa vyema, basi na viungo vyote hutengamaa na pia vinakuwa vyema. Na anapotengamaa kiongozi ambao ndio moyo hapa, na raia wanatengamaa ambavyo ndio nini? Ndio viungo. Na anapoharibika kiongozi ambaye ndio moyo, na raia nao wanabaharibika ambao ndio nini? Ni viungo. Kwa hiyo moyo ukitengamaa na viungo vyote vinatengamaa, na moyo ukiharibika pia na viungo vyote vinaharibika. Ndugu zangu, kupitia hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema ya kwamba ala inna fil jasadi mudgha, tambueni ya kwamba kwenye mwili kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengamaa kipande hiki cha nyama ambacho kiko katika mwili, mwili wote nao unakuwa umetengamaa. Wa idha fasada, na unapoharibika, fasada, na moyo unapoharibika pia vile vile huharibika mwili mzima. Inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Moyo ukitengamaa mwili mzima unatengamaa, na moyo ukiharibika pia vile vile mwili mzima unakuwa umeharibika. Na kinyama chenyewe ala wahia alqalbu, moyo. Na moyo umezungukwa na kila aina ya shari. Moyo kama vile mtu aliyekuwepo kwenye jumba ambalo limezungukwa na ngome, kuna walinzi mbalimbali wanaolinda kile kilichokuwepo ndani. Ibn Qayyim al-Jauzi anasema maneno mazito kwenye hili, anasema mule ndani mule kuna watu wamekaa, yani anatoa mfano kwenye hilo kwenye nyumba hilo ambayo ndani kuna watu, nje kuna maadui wanataka kuingia. Wale walinzi ndani wakizembea, huyu adui anaweza kuingia. Adui aliye ndani ya nje ya moyo ni nani? Sheitani anataka kuingia katika moyo, kuharibu moyo. Sasa walinzi wa ndani mule ni kusoma Qur'ani, adhkari, nini nini nini. Hivi vikitengamaa basi vinatengamaa viungo vingine. Ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Qala Ka'b ibn al-Ahbar, Ka'b ibn al-Ahbar amesema maneno haya, alqalbu malikun, moyo ndio mfalme. Fa idha taba almaliku, mfalme akiwa mzuri, taba junuduhu, na wanajeshi wake wanakuwa vizuri. Wa idha khabutha almaliku, na mfalme akiwa mbaya, khabutha junuduhu, na lile jeshi lake pia linakuwa baya. Ibn Rajab al-Hanbal kwenye hili naye ana maneno anasema, fihi isharatun ila anna salaha harakati, kwenye hili kuna ishara kwamba yanapotengamaa zile harakati za mja na viungo vyake na zikajiepusha na mambo ya haramu, wantiqauhu lishubhati, moyo ukajiepusha na mambo ya shubhati, salaha harakatu kalbi, za haraka za moyo zetu zinakuwa vizuri. Kwa hiyo tujitahidi inshallah tutengeneze mioyo yetu ili mradi viungo vipate kutengamaa viwe sawa sawa, visalimike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.